Asubuhi kumekucha, safari inaianza Mwanza mpaka Geita, jiji la dhahabu zinapochanjwa. Hakika habari zinafatwa, umma kuhabarishwa. Zaidi ya kilomita 200 naziacha, mawimbi ya ziwa nikiyakata, njia yangu ya Kigongo Busisi.
Mkoani Geita katika wilaya ya Nyang'hwale zinashuhudiwa shamla shamla za miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM katika viwanja hivi vya shule ya sekondari ya Nyang'hwale. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.
Mwaka 1977 Chama cha Mapinduzi CCM kilizaliwa kutoka katika jina la tano mpaka jina la sasa CCM. Miaka 47 sasa, wanachama wa CCM wilaya ya Nyang'hwale wamesherehekea hafla hiyo mbele ya viongozi wa serikali na chama.
Nikasema ni Nyang'hwale lazima nikasherehekee nao.
Hafla hizo hazikuishia kufurahia tu. Uzembe kwa baadhi ya watendaji na vitendo vya rushwa vimewekwa bayana mbele ya wananchi wa Nyang'hwale.
Wananchi wangu waliomba vitambulisho vya NIDA. Vitambulisho vya NIDA vimechapishwa vingi sana na viko pale halmashauri, lakini kuna ukiritimba. Kila kata watu wameorozeshwa na kadi zao zimetoka, waliochelewa kwenda kuzichukua zimerudishwa pale halmashauri. Kuna kijana pale anayetoa zile kadi anawaomba rushwa wananchi, lichukue hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyo kijana mimi nina ushahidi. Kuna ndugu yangu mmoja amekwenda kutoka kata ya Izunya, amekwenda kwenye kata ya Izunya kufuatilia kadi yake, akaambiwa kadi tumezirudisha ziko kwa mkurugenzi. Amekwenda kwenye ile ofisi, anamkuta yule kijana anachezea simu, yaani hata hamjali yule mteja. Anamwambia nimejia kadi yangu, anasema nenda kwenye kata yako. Akaambiwa kwenye kata yangu ameniambia kadi hii iko hapa, ninaomba nipe hiyo kadi yangu. Ah, hizi kazi nazo bwana hizi talipatia wapi? Yaani analinga. Lakini sio hivyo tu, mimi mwenyewe nilitumia zaidi ya milioni 15 kuifungua njia yenu pale kona kuingia pale Nyang'hwale Center. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri na kamisa wetu wako hapa, jambo hili mimi linaniumiza. Nilitumia zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya wananchi wa Nyang'hwale magari yaingie pale, lakini leo hii mabasi hayaingii pale. Kwa nini?
Hatua za haraka zilichukuliwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaj Adamu Mtole.
Na abiria wanashushwa njia panda ya Nyang'hwale, saa zingine wanashushwa usiku, mvua inanyesha, fisi wapo wengi, na wakati anayelipa nauli ya kutoka Nyang'hwale kwenda Geita na anayelipa kutoka Msalala kwenda Geita nauli ni ile ile. Sasa inakuwaje huyo hatendewi haki?
Tunafahamu wote kwamba eneo linalotakiwa magari yaende hakuna kituo cha basi, lakini mimi ni waombe Wananyang'hwale kupitia ODC inayoongozwa na Mheshimiwa Diwani waanze kutengeneza eneo mahususi kwa ajili ya stendi, na sisi serikali tutakuja kumaliza na kutoa maelekezo magari yawe yanapita hapa. Ipo. Basi tumelichukua kwa umuhimu mkubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hao ndio wananchi wetu na ndio mtaji wetu kama chama, tutalifanyia kazi na jambo hilo linaenda kuisha.
Ndani ya muda gani, Mheshimiwa DC?
Leo Jumamosi, mpaka Jumamosi ijayo nitakuwa nimeshamaliza jambo hili.
Ndio. Fanya hivyo basi, maana wewe huna mambo. DMO yuko hapa? DMO. Karibu. Tupe gari yetu.
Hilo nimelichukua na tutalifanyia kazi.
Unalichukua unalipeleka wapi?
Nalichukua na kwenda kuliwasilisha kwa sababu namwakilisha mkurugenzi, lakini namwakilisha mganga mkuu wa wilaya. Kwa hiyo haya ambayo yanasemwa hapa na maagizo yote nitayachukua na kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi.
Sasa tutajuaje?
Ya, kimsingi
Hebu ngoja.
Hapana, gari ziko mbili za ambulance ziko mbili.
Kuna hiyo ni ya kwanza ambayo ililetwa hapa. Ilikuwa ya kwanza pale, si ndio? Kuna nyingine tena ikaja pale Karuma na kuna mpya tena, si ndio? Na bado ziko nne. Moja tuseme kwamba ni ya DMO mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo zile tatu zote ziko Karuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna gari ambayo tunaita ni kirikuu, ilikuwa ni ambulance ya kwanza ile ndogo, lakini tuna ambulance ambayo ni ya kituo cha afya Karumwa, na pia tuna ambulance mpya ambayo imeletwa na serikali tulivu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ni mpya. Lakini gari nyingine ambayo imeletwa sasa hivi ni gari ambayo ni ya kushughulikia shughuli zote za afya chini ya CHRT.
Mjanja huyu jamaa anataka kuogelea. Kwa hiyo tukupe muda gani?
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nifikishe na naamini kabisa ofisi yetu tulivu itafikisha taarifa mpaka kufikia Ijumaa ya wiki inayokuja tutakuwa tumeshaleta majibu.
Katika hatua nyingine, Alhaji Mtole amewaasa vijana kuacha kutumiwa bila manufaa yoyote.
Vijana msitumike vibaya. Vijana tunajua ni tanuru mnalookwa na Chama cha Mapinduzi. Vijana mko ajili ya kukisemea Chama cha Mapinduzi, sio kuwabeza viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Vijana nyinyi ni walinzi wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa inakuwa ni maajabu mnapowabeza viongozi wawakilishi wenu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Mnakuwa mstari wa mbele kubeza serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mnachotaka ni nini? Kuna wengine mliaminiwa mkapewa mamlaka, baadaye maadili yakawa sio mazuri, mkawekwa pembeni. Chama cha Mapinduzi kikajitahidi kuwasogeza na kuwapa usia ili mrejee kwenye mstari, lakini hamkuelewa. Tukaendelea kuwasihi tena kuwarejesha kwenye mstari, hamkutuelewa. Haya yanafanyika sehemu mbalimbali. Wengine wapo kitaifa wanakuwa ambao ni wachochezi wa kimgogoro ndani ya wilaya yetu, lakini hata Mheshimiwa Rais kipindi alikuwa Zanzibar mwezi wa kwanza, wakati anaongea na baadhi ya vijana aliwaambia vijana, nilitokea kuamini, lakini wengi wao mliniangusha. Kwa hiyo vijana badilikeni, vijana mbadilike.
Mwisho wa hafla hii, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adam Mtole ametembelea shule ya msingi ya Nyang'hwale akishiriki zoezi la kupanda miti na kutembelea mradi wa jengo la wagonjwa wa nje uliogharimu zaidi ya milioni 100 katika kituo cha afya cha wilaya hiyo.
Na gharama ya mradi mpaka kuja kukamilisha itakosti kwenye shilingi za Tanzania milioni 160, na tayari mmeshapokea vifaa ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 23 na laki hizo. Kwa maana ya kwamba kama sijasikia vibaya, msomaji amesema kwamba fedha baki, cash balance iko benki, si ndio? Kwa maana hiyo hakuna mnachodai. Kwa hiyo sisi ndio tunawadai, si ndio? Basi nishukuru sana mimi serikali ya awamu ya sita chini ya amiri jeshi wetu mkuu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali haya mambo yote yanayofanyika. Kwa kweli sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ni wenye ilani tunazidi kunenepa kila siku na kutembea kifua mbele. Kwa kweli mama anatosha na chenchi inabaki. Haya mambo si kwamba kipindi cha nyuma tunabeza, hapana. Mama amefanya zaidi, mimi na nyie wote ni mashahidi. Kila panapoanzishwa mradi, kila panapoanzishwa majengo, hususan vituo vya afya, na kama ambavyo tumesomewa hili jengo la wagonjwa wa nje OPD lina fedha taslimu milioni 160. Vituo vya afya vimejengwa kwa thamani ya milioni 250 250, nadhani na vyenyewe vilikuwa na hela keshi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kuiunga serikali ya awamu ya sita mkono na kuendelea kusema mazuri ambayo yanafanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari Nyang'hwale ambapo miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM imetamatishwa. Mimi sina la ziada, naitwa Rashid Mlawa, nyuma ya kamera alikuwa Enoch Dadi.